Kocha wa timu ya Azam FC Zebedin Hernandez pamoja na aliyekuwa kocha wa timu ya Yanga Hans van der Pluijm wamefungiwa kila mmoja kutoshiriki katika michezo mitatu ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kupigwa faini ya 500,000 kutokana na utovu wa nidhamu. Msemaji wa TFF Alfred Lucas amesema adhabu zote zimetolewa na kamati ya saa 72 iliyokutana na kupitia ripoti za Ligi Kuu na michezo ya ligi daraja ya kwanza na ligi daraja ya pili.
Zeben Hernandez amefungiwa mechi tatu na faini ya shilingi 500,000 baada ya kuondolewa kwenye benchi la ufundi ordered off kwa kukataa kuheshimu mipaka ya eneo la ufundi technical area katika mechi hiyo. Kocha wa Yanga Hans van Plujin kwa upande wake amepigwa faini ya shilingi 500,000 na kufungiwa mechi tatu baada ya wakati wa mapumziko kuwazonga waamuzi na kuwatolea maneno ya kashfa. Pia baada ya mechi kumalizika alikwenda kwenye chumba cha waamuzi na kuwatolea maneno ya kashfa. Adhabu hiyo ni kwa uzingatifu wa kanuni ya 40 kipengele cha kwanza.
Saidi Kipao, Samuel Kamuntu, Pela Mavugo na Rafael Midhe wamefungiwa mechi tatu na faini ya shilingi 500,000 kila mmoja kwa kosa la kuwatukana waamuzi baada ya mchezo kumalizika. Timu za JKT Ruvu, Simba, Yanga, Ndanda FC, Stand United, Mwadui FC, Tanzania Prisons ya Mbeya zimetozwa faini ya shilingi 500,000 kutokana na matukio mbalimbali ya uwanjani. Swala la waamuzi wa mchezo kati ya Simba na Yanga, Martin Sanya, Samuel Mpenzu na Thomas Mkombozi bado linaendelea kufanyiwa uchunguzi, ambapo wahusika wanatakiwa kufika mbele ya kamati husika kujieleza. Katibu.